Kumekuwa na hoja pia zikitolewa na wadau mbalimbali kuhusu uamuzi huu wa serikali kutekeleza mradi huu mkubwa sana wa uzalishaji wa umeme wa maji Rufiji. Sasa baadhi ya watu wamekuwa wakihoji, tuna vyanzo vingi sana vya uzalishaji wa umeme kama gesi, tuna vyanzo kadhaa vya upepo kwenye baadhi ya mikoa, lakini kwa nini serikali imeamua kwenda kwenye mradi wa maji? Sasa mimi niseme tu uamuzi huu kwanza ni utashi wa serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na umeme wa kutosha. Ni utashi kwanza, tunakuwa na umeme wa kutosha, na kwa sababu tunahitaji umeme wa kutosha na Stiegler's inatupa umeme wa kutosha, kwa nini tuhangaike na miradi midogo midogo ya megawati 50, 100, 10? Kwa hiyo kwanza hiyo ni ile nia ya kusema tunahitaji umeme mwingi na fursa ipo. Kwa hiyo ndio maana tunakwenda Stiegler's. Lakini cha pili, na hii nilisema mapema, hatujaacha vyanzo vingine. Yaani kutekelezwa kwa Stiegler's hakumaanishi kwamba tumeacha au tutaacha kutekeleza vyanzo vingine vya umeme. Mfano, hivi tunavyozungumza, tunaendelea kutekeleza miradi kadhaa ya umeme wa gesi. Nafahamu kwamba mradi wa Kinyerezi 1, upanuzi wa Kinyerezi 1 unaendelea na mitambo imeshaletwa inaanza kufungwa ili kuzalisha megawati 185. Huo ni umeme wa gesi. Na mnakumbuka kwamba tayari nyuma tulishazalisha megawati 150 za gesi. Na ukiendelea zaidi kwenye Kinyerezi 2 pale pale Dar es Salaam tuna mtambo tena mwingine wa Kinyerezi 2. Huu mtambo kwa taarifa tu ni kwamba kuna mambo makubwa mawili mapya niwaambie Watanzania. Kwenye mradi wa Kinyerezi 2, kwanza moja, mwaka huu tutaukamilisha. Huo sio mchakato tena. Ni mradi ambao mwaka huu unakamilika na tulipanga utazalisha megawati 240 za umeme wa gesi. Hivi ninavyozungumza na ninyi unazalisha megawati 208. Tumebakiza mashine moja tu kuifunga mwaka huu, labda mwezi wa 9 wa 10 tutafunga mtambo, tutamaliza biashara ya au historia ya mtambo unaoitwa Kinyerezi 2. Huo ni umeme wa gesi. Na habari njema zaidi ni kwamba sasa wataalamu wetu wale makadirio yale ya kuzalisha megawati 240 sasa yanaonekana yatazidi, kwa sababu wameangalia kitaalamu bado kwa kutumia maji yale yanayotumika kupoza mitambo na ule mvuke wa gesi, wana uwezo tena wa kutengeneza megawati nyingine 40. Kwa hiyo kwa sasa habari mpya ni kwamba si tena megawati 240 kwa mradi wa Kinyerezi 2, itakuwa mradi sasa wa megawati 280. Sasa hii ni kwa kifupi, tuna miradi huko tunaendelea kuboresha vituo vya umeme, kwa mfano wa maji kule Hale kuna mradi unakuja, lakini tunaendelea kuboresha Kihansi na mitambo mingine. Kwa hiyo hoja ya pili ni kwamba si kweli kwamba tumesahau vyanzo vingine, tunaendelea navyo. Sasa hoja ya tatu na ambayo pia ni ya kitaalamu sana ni kwamba wataalamu wote wa uzalishaji wa umeme duniani wanakubaliana jambo lifuatalo. Kwanza, katika vyanzo rahisi vya umeme kuuzalisha, cha kwanza ni umeme wa maji. Kwa hiyo sisi kama nchi pia tunakwenda Stiegler's kwa hoja pana kabisa kwamba hatuwezi kutekeleza miradi kila mradi ukawa gharama kubwa sana. Basi pale ambapo kuna miradi yenye unafuu na imekubalika kitaalamu tuitekeleze, na Stiegler's ni mojawapo. Hiyo ni kwenye unafuu wa uzalishaji wa umeme. Unafuu wa pili ambao wataalamu duniani kote wanakubaliana kuhusu miradi hii ya umeme ni kwenye matengenezo. Wataalamu wa masuala ya uzalishaji wa umeme duniani wanasema umeme wa maji matengenezo yake ya mitambo ni nafuu kuliko miradi mingine. Kwa mfano gesi. Gesi tunaitumia kama nilivyosema, lakini ukiwauliza wanasayansi ya uzalishaji wa umeme watakwambia kuna vifaa kwenye mitambo ya gesi kila baada ya mwaka lazima viondolewe kabisa, kwa sababu ya ule mfumo wa joto kali linalotumika kuichakata ile gesi.
Kuna vifaa vinaungua, kuna vifaa vinawahi kuharibika, na kuna vifaa hata kama hakijaungua lazima kitaalamu ukibadilishe. Hiyo haipo kwenye umeme wa maji. Kwa hiyo tunapokwenda Stiegler's hatuendi tu kwamba tumekurupuka. Hapana, tumezingatia hayo maoni ya kitaalamu. Lakini pia wataalamu wanasema umeme rahisi sasa kwa ujumla wake, bei rahisi kutokana sasa uzalishaji, vifaa vyake sio vingi, na pia hauharibu sana mazingira kutoa moshi na carbons. Kwa ujumla wake sasa umeme wa maji ni umeme rahisi kuupata, kuununua kuliko umeme wa vyanzo vingine vyote. Lakini ipo sababu nyingine ya kitaalamu kidogo, na nafikiri nikieleza inaweza kueleweka. Duniani kote umeme ambao ndio unalinda gridi ya taifa ni umeme wa maji. Kwa nini? Wakati umeme wa upepo, wakati wowote upepo unaweza kukatika, gridi ikatikisika. Wakati gesi, wakati wowote inaweza ikaisha au ikatokea tatizo kwenye bomba likakatika, isije umeme ukakosekana, ikatikisika. Mafuta kwenye jenereta yakaisha. Bwawa la maji likijaa haliwezi kuisha kwa siku moja, wiki moja wala mwezi mmoja. Kwa hiyo na ndio maana mfumo wa uzalishaji wa umeme wa maji unaanza kujengwa kitu kinaitwa bwawa la kuhifadhi yale maji. Na niwaambie watu, kwa mfano kwenye Stiegler's, lile bwawa litakalotumika kuzalisha umeme litajaa kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo maji yake ni mengi yanayohifadhiwa na yanachukua eneo kubwa sana la hifadhi ya maji. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinaweza kuisha kwa dakika moja kikakatika tu kwamba maji hakuna kwenye bwawa, hapana. Kwa hiyo huu ni msingi mwingine muhimu sana. Kwa nini? Sisi kama serikali ya awamu ya tano tumezingatia sana usalama wa gridi ya taifa, kwa sababu maji yakiwepo kwenye bwawa yanaleta uhakika wa uzalishaji wa umeme kuliko chanzo kingine chochote ambacho muda wote kinaweza kikakatika. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa sababu za kwa nini tunakwenda kwenye umeme wa maji. Hatuachi gesi, hatuachi umeme wa aina nyingine, lakini kwa nini tunafikiria zaidi umeme wa maji.